Close kasema kwamba Harmonize ni msanii bora Tanzania. Na of course kuna wasanii wengi sana Tanzania, lakini kama una Harmonize tunaheshimu. Na kwako wewe vipi kwamba unakubaliana kile ambacho Rick Ross amekisema?
Mimi sikubaliani nacho kwa sababu yeye mtazamo wake yeye mwenyewe.
Kwa kama ukubaliana kwamba uamini kama Harmonize ni msanii bora.
Harmonize msanii wa kawaida.
Harmonize kwa nini msanii wa kawaida?
Msanii wa kawaida. Anafanya vizuri lakini msanii wa kawaida.
Single Again imepiga imechamba imechanda mbuga huko mzee.
Natamani imefanya vizuri nyimbo yangu. Imepiga mbali zaidi. Nimehangaika sehemu nyingi na nafurukuta bado. Na bado inahangaika. Umeelewa?
Bwana mkali YJ anakuambia kwamba Harmonize ni msanii wa kawaida sana.
Ukibishana na bosi utakosa hela. Unabidi upate maamuzi tu ya bosi. Harmonize ni msanii mzuri. Of course Harmonize ni msanii mzuri. Ni msanii ambaye anafanya vizuri mpaka sasa hivi katika wasanii ambao top 5 wa Tanzania ambao anafanya vizuri, hawezi kuacha kumweka Harmonize. Ila katika wizi bora kumshinda mwenzake, kila mtu ni bora kwenye engo yake, kila mtu ni bora kwenye nafasi yake. Ndio maana kuna numbers, kuna namba 1, namba 2, namba 3, kila mtu ana nafasi yake. Alikiba ni bora kwenye engo yake, Harmonize ni bora kwenye engo yake, Diamond ni bora kwenye engo yake. Kwa hawezi kusema kwamba Harmonize ni bora kuliko yeyote, au hawezi kusema Diamond ni bora kuliko yeyote. Kila mtu ana nafasi yake. Ndio maana waje kukwambia hapo na nyimbo yake naye imefanya vizuri kwenye engo yake. Wewe umesema nyimbo ya Harmonize sijui ni Single Again imefanya uzuri katika engo yake. Kwa hiyo kama comedians wako wengi sana sasa hivi. Comedians wako wengi sana, lakini kila mtu ana nafasi yake. Joti ana nafasi yake, sijui na wengine wana nafasi yake. Yaani nafasi ya mtu haiwezi kuwa na replacement ya mtu. Hicho ni kitu ambacho mimi sikuwahi kuamini. Kila mtu ana nafasi yake na kila nafasi ya mtu ni bora kuliko mwenzake.
Kwa hiyo namba moja wewe unamweka nani?
Kwenye ngo ipi?
Engo ya msanii namba moja mwakilishi Tanzania.
Sasa mpaka useme namba moja lazima uniambie kuna vigezo gani. Lakini sisi tushazoea na iko hivyo, tushazoea, tunajua Diamond namba moja kwa sababu kwenye followers amepita wasanii karibu wote, kwenye number of subscribers on YouTube na kwingine sijui. Watu kwanza kumweka namba moja. Ingawa Tanzania tushaweza kumweka Diamond namba moja, wa pili Alikiba, wa tatu Harmonize. Hiyo inajulikana automatic kibongo bongo. Lakini kimataifa mimi sijui. Yeah.
Okay, neno la mwisho YJ tumalizane, maana time inaenda mbio sana. Neno la mwisho ambalo ungependa kumalizia.
Nawapenda sana mashabiki wangu, napenda sana Tanzania na na imani kubwa ipo siku na mimi nitashika bendera nitaipeleka mbali zaidi. Kwa hiyo
Nataka tumalize kiroho safi kwamba nini neno lako kwa ndugu yako Tin White?
Tin White. Tin White bado kwa sababu na Arabi yake pia la kwanza. Chengine amenikosea heshima kubwa sana. Amenikosea heshima kubwa sana ambayo mimi sikutegemea kwamba angeweza kunikosea heshima kama hivyo. Kwa hiyo taratibu taratibu ndio naye. Unatafuna kitu taratibu. Wala unajua kuna kitu ambacho unaweza ukamwambia mtu atangulie kukimbia, afu wewe ukampita, ukamsubiri mbele. Umeona? Kwa hiyo na maana nenda naye taratibu. Ng'ombe wangu mwenyewe taratibu nenda naye. Namuonyesha tu kwamba watu wana uwezo kiasi gani na na wote.
Diamond.
Sana Kasoro Diamond ndo sijafanya naye. Lakini natamani kufanya kimataifa zaidi.
Kwa nini?
Unajua ukifanya ndani sana natakiwa utoke uende nje. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilipata bahati ya kufanya nyimbo kadhaa Nigeria, na hapa nilipo nataka Mungu akileta heri nataka nisafiri niende zangu nje Canada, pia nataka nifanye ngoma. Kwa hiyo nipo kwenye papatu papatu kujipapatua, ni kuhangaika ili kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi.
Okay, muziki unahitaji nini YJ kwa wasanii ambao hawafahamu, labda muziki unahitaji nini?
Muziki unahitaji support na unahitaji una hela. Ukiwa unafanya muziki huna hela wewe, hauwezi kwenda popote. Muziki unahitaji hela, unahitaji support na unahitaji unaofanya nao kazi wawe wako real love na wewe. Yaani unafanya kitu kikubwa, unafanya kitu kikubwa lakini unafanya kitu kwa ajili ya mapenzi na wewe. Yeah.
Pengine natamani ni kujua ama kufahamu kutoka kwako YJ kwamba msanii gani ambaye kutoka Tanzania anakuvutia katika mashairi, yaani tungo zake zinakuwa nzuri sana.
Msanii kutoka Tanzania?
Ya msanii kutoka Tanzania.
Wasanii nishafanya nao wengi Tanzania.
I mean kwamba tungo gani ambazo ukisikiliza msanii ambaye ametunga kutoka Tanzania unasema yes, this is the artist, napenda mashairi yake. Msanii gani?
Wasanii wengi sana. Wasanii wengi na wasanii wengi mimi nishafanya nao. Sasa kwa kipindi kama nampendelea mmoja afu wengine
Sawa, labda yupo ambaye kipaumbele, napenda nyimbo zake. Wapo kina Alikiba, kina Harmonize, kina Diamond, kina Marioo.
hao ni wasanii ambao tayari washajipata zaidi. Ushaelewa?
Na wanafanya vizuri. Alikiba anafanya vizuri, Marioo anafanya vizuri na wengine wanafanya vizuri wote. Kwa hiyo wazidi kufanya vizuri zaidi ili waweze kupasisha Tanzania yetu iweze kufika mbali zaidi.
Tumeona Harmonize akitajwa na Rick Ross kwamba ni msanii bora kutoka Tanzania. Pengine YJ ukiwa kama mdau wa muziki lakini pia Mtanzania, lipi neno lako kuhusiana na kile ambacho Rick Ross amekitaja kwa sifa za Harmonize?
Mtazamo wake, hata wewe una mtazamo wako. Rick Ross kaona mtazamo wake yeye kwamba Harmonize anaweza. Lakini kuna watu wengine nyuma wanafanya vizuri kuliko Harmonize. Sio, unanielewa? Kwa hiyo yeye mtazamo wake yeye kamuona Harmonize anaweza. Lakini kuna watu wanafanya vizuri kuliko Harmonize. Sio, unaelewa?
Kwa mtazamo wako wewe?
Mimi sijaona, mimi si mtazamo wangu bado sijamuona. Yeye mtazamo wake yeye kaona kwamba nani Harmonize anafanya vizuri. Lakini ukiacha Harmonize kuna watu wanafanya vizuri kuliko Harmonize.
Okay, moja kati ya tukio ambalo tumeona Chidi Benz alifanya interview akisema kwamba Diamond sio msanii mkubwa. Diamond anaheshima. Hii kauli kwako unaiaminisha vipi kama kweli Diamond sio msanii mkubwa bali anaheshima Tanzania?
Kwanza unapomtaja Chidi Benz, unajua Chidi Benz madawa yamemharibu kisaikolojia. Alafu akili zake yule sio nzuri zaidi. Alafu unapomzungumzia Chidi Benz, mzungumzie Chidi Benz wa zamani sio wa sasa. Chidi Benz atakachokiongea wewe utaona kama anaongea breaking, yaani kitu ambacho hakieleweki. Sio, unaelewa? Kama Diamond lazima umpe heshima yake. Kaitangaza Tanzania, kafanya vizuri, kawasaidia watu baadhi wengi na watu wameenda. Vipi utasema nani Diamond afanye vizuri?
Yeye alisema kwamba Diamond sio msanii mkubwa.
Ana heshima.
Diamond anaheshima katika muziki wa Tanzania.
Kwa hiyo Chidi Benz ana heshima. Ukimwangalia yeye ana heshima.
Tunaheshimu maamuzi yake aliyosema. Yeye kasema
Basi naheshimu maamuzi ya Rick Ross.
kwa unaheshimu maamuzi ya Rick Ross kwamba Harmonize msanii.
Uheshimu nani, uchukue maamuzi aliyosema Rick Ross na uyasikilize naye.
Rick Ross kasema kwamba Harmonize ni msanii bora Tanzania. Na of course kuna wasanii wengi sana Tanzania, lakini kama una Harmonize tunaheshimu. Na kwako wewe vipi kwamba unakubaliana kile ambacho Rick Ross amekisema?
Mimi sikubaliani nacho kwa sababu yeye mtazamo wake yeye mwenyewe.
Kwa kama ukubaliana kwamba uamini kama Harmonize ni msanii bora.
Harmonize msanii wa kawaida.
Harmonize kwa nini msanii wa kawaida?
Msanii wa kawaida. Anafanya vizuri lakini msanii wa kawaida.
Single Again imepiga imechamba imechanda mbuga huko mzee.
Natamani imefanya vizuri nyimbo yangu. Imepiga mbali zaidi. Nimehangaika sehemu nyingi na nafurukuta bado. Na bado inahangaika. Umeelewa?
Bwana mkali YJ anakuambia kwamba Harmonize ni msanii wa kawaida sana.
Ukibishana na bosi utakosa hela. Unabidi upate maamuzi tu ya bosi. Harmonize ni msanii mzuri. Of course Harmonize ni msanii mzuri. Ni msanii ambaye anafanya vizuri mpaka sasa hivi katika wasanii ambao top 5 wa Tanzania ambao anafanya vizuri, hawezi kuacha kumweka Harmonize. Ila katika wizi bora kumshinda mzaki, kila mtu ni bora kwenye engo yake, kila mtu ni bora kwenye nafasi yake. Ndio maana kuna numbers, kuna namba 1, namba 2, namba 3, kila mtu ana nafasi yake. Alikiba ni bora kwenye engo yake, Harmonize ni bora kwenye engo yake, Diamond ni bora kwenye engo yake. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba Harmonize ni bora kuliko yeyote, au huwezi kusema Diamond ni bora kuliko yeyote. Kila mtu ana nafasi yake. Ndio maana Waje kukwambia hapo na nyimbo yake naye imefanya vizuri kwenye engo yake. Wewe umesema nyimbo ya Harmonize tu ni Single Again imefanya uzuri katika engo yake. Kwa hiyo kama comedians wako wengi sana sasa hivi. Comedians wako wengi sana, lakini kila mtu ana nafasi yake. Joti ana nafasi yake, sijui na wengine wana nafasi yake. Yaani nafasi ya mtu haiwezi kuwa na replacement ya mtu. Hicho ni kitu ambacho mimi siku.
Kwa muda mchache.
Yes bwana, mimi naitwa African Voice, nilikuwa na YJ lakini pia nilikuwa na mkali wenu. Tunafahamu kwamba mkali wenu anaenda katika pambano lake na Yusuf Mlela. Mara ya kwanza alitufanyia ujanja ujanja, sasa hatujajua kwamba this time atakujaje. Mimi naitwa African Voice bwana, kufikia hapo sina ziada. Bye bye.